Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza kwa habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Mashabiki wa klabu ya Simba baada ya utambulisho wa Moses Phiri. Ukimya umetawala kweli kweli. Ukimya umetawala. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanataka kuona vifaa vikidondoshwa siku baada ya siku. Sasa hili tumemtafuta mkongwe wa klabu hiyo Boniface Pawasa. Yeye ana maoni gani na mtazamo gani juu ya maoni haya ya mashabiki? Na pia hapa tutaidonoa Simba maeneo yale pengine muhimu ambayo wanapaswa zaidi kuyaangalia katika namna moja ama nyingine ili tuelekee kule Jangwani.
Mimi naweza kusema tu ni strategy, wamekuja na staili nyingine ya kuona kwamba huko nyuma naona kama walikuwa kila wakifanya point ya mchezaji maybe wenzao wanawazunguka, wanawawahi, wanakwenda kufanya recruitment ya mchezaji huyo. Kwa hiyo nafikiri wamebadilisha utaratibu, wameamua kuja na staili ya usiri, hii yote katika hali ya kuweza kuiboresha au kuweza kurudisha kile ambacho maybe wamekipoteza mwaka huu. Kwa hiyo mimi naona ni mpango tu mkakati ambao wametengeneza, wanakuja nao kwa sababu ya kuweza kuboresha timu yao.
Lakini huo usiri huo, baadhi ya mashabiki wanalalama, vipi, mbona ukimya mkubwa kweli kweli, ukimya umetawala huku baadhi ya klabu zinashusha vifaa tu. Pawasa.
Mimi nafikiri viongozi wa Simba ni watu wenye weledi mkubwa, watu wanajua nini wanafanya, wako kwenye hii game kwa muda mrefu. Changamoto za hapa na pale zinaweza zikawa moja kati ya vitu vyao ambavyo wamekuja navyo mwaka huu, ni kuona kwamba miaka yote ya nyuma walikuwa wao wakipoint mchezaji alafu siri ikavuja mapema. Kinachotokea ni kwamba kuna watu wengine labda au timu zingine zinawawahi wale wachezaji, kwa maana wao wakati wako kwenye mazungumzo, basi watu wanapanda madao. Lakini mimi najua tu kwamba ninachokiona ni moja kati ya mpango mkakati ambao wamekuja nao wa kuweza kuwa na usiri wa mambo yao, lakini ninaamini ni watu wenye weledi mkubwa, watu ambao najua wanajua nini wanafanya na malengo yao kama unavyoona ni kufika hatua ya fainali au nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
No.
Kwa hiyo mimi nafikiri wana Simba wakae kimya, waamini wa viongozi wao waliowapa majukumu ya kuongoza timu, na ninaamini wanachokifanya ni kuwajengea timu au kuboresha timu, kuwa na timu nzuri zaidi kwenye msimu unaokuja.
Yeah. Pawasa, inaelezwa kuwa Meddie Kagere pamoja na Chris Mutshimba Mugalu huenda panga likawapitia, pengine kwa namna ambavyo umewatazama wachezaji hawa wanastahili kuendelea kunako kikosi cha Simba kwa msimu ujao.
Kikubwa unajua, mimi naweza kuzungumza kitaalamu, inategemea na falsafa ya mwalimu, inategemea na falsafa ya mwalimu. Mwalimu anaweza akawa anakuja anahitaji pocha striker au akawa anahitaji fighting striker, na Kagere na Mugalu ni miongoni mwa mastrika wazuri, sio kama ni mastrika wabaya, lakini mara nyingi mchezaji anaweza kuwa bora kutokana na mfumo wa mwalimu, na mchezaji anaweza asiwe bora kutokana na mfumo wa mwalimu. Sasa ni swala la kumpa nafasi mwalimu kuweza kuangalia, then mwalimu ataona mimi kwa mfumo wangu nataka kutumia striker mmoja, kwa hiyo fulani anaweza akanisaidia, au mimi mfumo wangu nitatumia mastriker wawili, au mimi mfumo wangu nitatumia mastriker watatu, na mfumo wa 4-3-3. Kwa maana vile mwalimu au falsafa, utamaduni wa mwalimu mara nyingi huwa unahitaji wachezaji. Nitakwambia, unaona Man City ya Pep Guardiola ni tofauti na Man City ambayo tuliiona huko nyuma kwenye maisha kina Pellegrini, sio kina nani walivyoenda pale Mancini, imekuwa tofauti. Hii yote huwa mara nyingi mchezaji anaweza akawa bora kutokana na mfumo wa mwalimu, na mchezaji anaweza asiwe bora kutokana na mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hiyo ni jukumu la mwalimu. Mwalimu amemtangaza, wampe nafasi mwalimu aangalie wachezaji, then mwalimu mimi naamini kabisa atatoa jibu lililo sahihi.
Yes, hapa pia pana mjadala mzuri sana wa kuweza kubainisha juu ya wekundu wa Msimbazi, lakini pia nikipita katika peji ya Instagram ya Simba hapa, goli lipi unalikumbuka zaidi kutoka kwa mkali MK14? Ni Simba hiyo wameposti hiyo picha ya MK14. Asi, unasemaje juu ya hiki ambacho Boniface Pawasa amebainisha? Kwanza kiu ya mashabiki mpaka hivi sasa ni Moses Phiri tu ambaye tayari ameshatambulishwa, lakini ukimya umetawala. Lakini pia kwenye eneo hilo la ushambuliaji hapo Meddie Kagere pamoja na Mshimba Mugalu, ukipewa fursa ya kubainisha hapo ni nani panga limpitie, ni nani abaki hapo. Swadakta wa swadakta.
Okay, Pawasa amezungumza vizuri. Simba walikuwa na mapungufu msimu uliopita na hususan katika eneo la ushambuliaji na baadhi ya maeneo walionekana kuwa weak. Kwa hiyo wanahitaji kufanya baadhi ya mabadiliko na baadhi ya sajili ambazo zitakuwa ni bora ili waweze kukompiti vizuri na Yanga msimu ujao, lakini pia waweze kufanya vizuri kimataifa. Pawasa amezungumza vizuri. Unajua soko sasa hivi limebadilika. Timu kama ina mchezaji labda inamuuza, watasubiri ofa, labda Yanga watakuja na ofa, Simba watakuja na ofa na Azam watakuja na ofa.
Yo.
Ile timu lazima itashangilia kwa sababu yule mchezaji atakuwa na thamani kubwa. So Simba kitu ambacho wanakifanya sasa hivi kuwa kimya, hiyo ni silaha ambayo pia timu za wenzetu tumekuwa tunaona wanafanya. This time tunasikia Man United
Ndio maana wanasema kimya kingi kina kishindo.
ya kina kishindo.
Je, kitakuwa kishindo kweli kweli?
Ya. Mfano nitatolea kwa Man United. Ten Hag alivyoingia pale United, alijua kwamba siri nyingi za United katika usajili zilikuwa zinavuja. So aliomba bodi kufanya kimya kimya kwa watu ambao watakuwa wanawahitaji.
Okay.
Kwa sababu wakijua United wanamtaka mchezaji, timu lazima itampandisha bei.
Yeah.
So imekuwa ni silaha ambao wenzetu wamekuwa wanatumia. So sishangai Simba kwenda na hiyo huo mfumo kwamba vitu vingi sana wanavifanya kuwa siri. Mwisho wa siku utaona kifaa kinaingia, kifaa kinaingia. Cha msingi wafanye sajili ambazo zitakuwa ni sahihi na bora kwa wakati sahihi.
Yes.
Swali lako la mwisho kuhusu washambuliaji, mimi niko na heshima kubwa sana na Meddie Kagere. Moja kati ya washambuliaji ambao ukiniambia ni clinical finisher ni Meddie Kagere, na amekuwa anaonesha hivyo toka 2018 ameingia Simba, msimu wake wa kwanza nadhani alifunga goli 23, akaja msimu uliofuata akafunga goli 20 plus, akaja msimu uliofuata tena akafunga goli 12, msimu uliopita akafunga goli 8. Pamoja na kwamba Simba alikuwa na msimu mbovu, lakini aliweza kufunga goli 8 na hakuwa mshambuliaji ambaye alikuwa anaanza week in week out. Akipata nafasi mbele ya goli anafunga, na alifunga magoli ambayo ni muhimu kweli kweli. Simba wanaelekea kupata sare, yeye anaokoa, anafunga goli moja, unakuta Simba wanashinda. So ni moja kati ya washambuliaji ambao wamekuwa wanalijua goli vizuri.
Okay, swali hapo hapo tu nikikuongezea hapo hapo ili uweze kufunga. Inaelezwa kuwa Manzoki moja kati ya mshambuliaji huyu ambaye afanya vizuri sana katika klabu ya Vipers.
Yeah.
Kati ya Kagere na Mugalu, nani ampishe Manzoki ama wote wabaki watatu, kwa maana washambuliaji wa kigeni?
Nilimtazama Manzoki kwenye mechi ya Vipers na KCCA. Ni moja kati ya washambuliaji bora wa kisasa. Anapenda sana kwenda pembeni, kushoto, kulia, ata drop katikati, atachukua mali, atashambulia half space, ataingia kwenye box, atafunga magoli. Sasa wana utofauti kidogo na Meddie Kagere. Meddie Kagere ni target man kwenye box, atafanya movement, atafunga magoli. Mugalu anapenda pia kushuka. So kama nahitaji kumuongeza Manzoki, nitamwacha Mugalu. Then nitabaki na Meddie Kagere, afu nitamwacha Manzoki afanye kazi ambayo alikuwa anaifanya Mugalu.
Naam, Nasir Alfani, wekundu wa Msimbazi hao wamekuwa kimya sana na wana tayari kwenye eneo la ushambuliaji pale, Firi yupo. Simba maeneo gani waboreshe zaidi?
Simba anatakiwa kuboresha maeneo mengi na nafikiri
Yeah. Unataka upate muda zaidi wa kuelezea eh? Ndio.
wala kwa haraka haraka nafikiri eneo ambalo Simba anaweza akawa comfortable nalo kwenda nalo season iliyopita aliacha hivyo hivyo ni eneo la goalkeeping.
Okay.
Lakini eneo la ulinzi wanatakiwa aboreshe, eneo la katikati ya uwanja wanatakiwa aboreshe, eneo la ushambuliaji pia wanatakiwa aboreshe.
Okay. Sawa sawa. Na vipi hapo kwa Mugalu na Kagere? Mimi nauliza hivi kwa sababu nafuatilia